Jamii imetakiwa kutowaficha watoto wenye ulemavu na badala yake wawatoe ili waweze kupata haki zao za kimsingi kama wengine. Hayo yameelezwa na mlezi wa taasisi ya Islamic White Umbrella Foundation ndugu Biubwa Ali Abdallah baada ya kumaliza kwa zoezi la utoaji wa sadaka kwa watoto mayatima huko Kivunge, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema lengo ni kuwafariji na kuwa nao pamoja watoto mayatima na wenye kuishi mazingira magumu kwa kuwapatia elimu mbalimbali na kuwahamasisha katika masuala usafi, maadili mema kwa watoto na walezi, pamoja na kuwashajihisha wazee wa kutowaficha watoto wenye ulemavu kwani wanaweza kukosa haki zao za kimsingi katika jamii.
Leo hapa tumefika tukiwa tuna takriban familia zisizopungua 37 ambazo zina watoto yatima wasiopungua 100 ambao wanatoka katika shehia hii. Tumeweza kuwakusanya pamoja kwa lengo la kuwafariji, lakini vile vile kuwahamasisha katika masuala mazima ya afya, elimu pamoja na maadili kwa watoto pamoja na walezi. Na lengo kubwa la kuwaelimisha watoto hawa ni kuwahamasisha ili waweze kujitambua, lakini pia waweze kujishughulikia wao wenyewe bila ya kusubiri msaada wa wazazi. Kama swala zima la usafi, tumewaletea vifaa vya kuweza kuwasaidia katika kuhakikisha wanakoga vizuri, wanafua nguo zao. Kwa hiyo kuna misaada na vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kuvikusanya kutoka kwa wadhamini mbalimbali na kuweza kuwaletea wenzetu. Lakini pia katika swala zima la elimu ya kijinsia, tumewashajihisha wanajamii na tunawashajihisha wenzetu wazazi kuweza kukaa na watoto wetu chini na kuwaweka wazi swala zima hili la elimu ya kijinsia ili waweze kujitambua wao ni nani, nini wanachotaka wafanye na nini hawatakiwi kufanya kwa umri wao na kwa mujibu wa jamii sasa hivi ilipofikia. Tunaunga mkono juhudi za serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile tunaunga juhudi za wadau mbalimbali katika kudhibiti hivi vitendo vya uasherati. Kwa hiyo tumefika hapa leo kuwashajihisha wanajamii wa kijiji hichi ili kuweza na wao kujitahidi na kuwaelimisha watoto waweze kujilinda wenye wao, inapofika labda wamepata hizi changamoto, basi wajue wapi pa kukimbilia na nani wakamwambie kabla havijaleta athari kubwa katika jamii. Hapa pia tumekuta kuna watoto ambao ni walemavu na walemavu wa aina nyingi, wapo ambao wa viungo na wapo wa akili. Na tukaulizia kwa wachache ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao, tumekuta wapo ambao wanakosa haki yao ya msingi ya elimu kwa sababu tu ya ile hali ambayo wapo nayo. Kwa hiyo miongoni mwa elimu ambayo tumetoa ni kuhakikisha kwamba haki ya elimu ni ya kila mtoto licha ya kwamba ni mlemavu ima wa viungo ama wa akili. Na kwa kweli tunashukuru katika shehia hii ya Kivunge wameweza kutuunga mkono na wametuahidi kwamba kuanzia sasa hawatawafungia tena ndani, na hivyo tunaiomba serikali ili iwaandalie miundo na mipango maalum na shule maalum kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu masafa ambao wanatoka ni mbali na shule zilipo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu kwa juhudi zake iwazingatie pia na hawa watoto kwa shehia hii, ili na wao waweze kupata shule yao ambayo itakuwa inawasaidia.
Naye mwenyekiti wa Islamic White Umbrella Foundation ndugu Seifu Mustafa Saleh amesema lengo la taasisi hiyo ni kuwasaidia watu wenye kuishi katika mazingira magumu na kuwafariji pamoja na kuwataka mashirika wenye uwezo kuwaunga mkono na kuwa na juhudi katika kuwasaidia jamii zenye kuishi katika mazingira hayo.
Lengo na madhumuni kwamba kuja kuwafariji ndugu zetu ambao wanaoishi kwenye mazingira magumu, pamoja na kuja kutoa elimu juu ya jinsi ya watoto wetu kuwalea kwenye maadili ya Kiislamu na maadili yaliokuwa bora. Maoni yangu kwa mashirika yaliokuwa watu binafsi pamoja na watu wenye uwezo pamoja na vijana wenzetu, tuwe tuna hulka na mwendelezo wa kuwasaidia wenzetu na tuwe tuna juhudi za kwenda kuwatembelea wenzetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hususan mazingira ya mashamba.
Naye sheha wa shehia ya Kivunge ndugu Uweni Haji Juma na kwa niaba ya wazazi wenziwe ndugu Asha Makame Mohamed wameshukuru taasisi hiyo kwa kufika katika kijiji hicho na kuwapatia elimu, huku akiwataka wazazi na walezi kuweza kuwafanyia kazi yale yote waliosisitizwa ili kuwepo kwa maadili mema katika jamii na yanayompendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Islamic Foundation imetuasa kwamba tusiwe na vikundi ambavyo vibaya vinavyotoa maadili mabaya na mmomonyoko wa wananchi. Kwa hiyo Tunasema sisi, ninasema mimi sheha wa shehia ya Kivunge kwamba tunawashukuru na tunawashukuru kwa dhati, kwa moyo mkunjufu kutuletea leo kuonana na vijana wetu ambao taifa kesho ni taifa la kesho. Kwa hiyo vile vile nasema vijana, najua wengi sasa hivi washapata mwamko, ambapo elimu hii iliyokuja leo washapata mwamko mzuri ili kesho wayafanyie kazi pamoja na wazee wao.
Jumuiya hii ilikuwa ina uwezo wa kufika tu ikatupa kile ambacho wamekikusudia, si ndio? Lakini kwanza wakatenga muda wao wakatupa elimu kidogo, na hii elimu sio kwamba hatujui, tunakumbushwa kwa sababu binadamu ni mwenye kusahau, na kukumbushwa katika malezi ni jambo la msingi, kwa sababu haswa watoto wanakuwa hawana hiari. Ukimuuliza umekoga eh? Ah, sijakoga. Hiari yako. Mtoto ana hiari jamani. Mtoto kila kitu msimamie, kaoge, pangusa, lete, fanya kazi zako, kalete mabuku yako, fanye homework. Tayari eh? Hili lote anasimamia nani? Mzazi ama mlezi. Ukizingatia sasa hivi dunia imeharibika, kila siku mashaka tele, yule kabakwa, yule kafanya nini. Kwa hiyo hawa wenzetu wamekuja, wametupa elimu, vipi tuwatunze watoto wetu, vipi tuwaweke katika hali ya usafi mazingira yao na miili yao. Tusipuuze watoto wanapokwenda kwa maskulini, mazingira yao ya nyumbani, wakenda vioni, utawakuta wengine kwa kweli hawaridhishi, wachafu kweli tayari. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kweli jumuiya kwa kufika na kutupa hii elimu, inshallah tutaifanyia kazi.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.